Takuja saa 8. Ya watu wa Shinyalu, watu wa Lurambi, watu wa Kenya yote kwa ujumla. Nimekuja hapa kama mbunge wa Shinyalu kupeana rambirambi zangu. Umepokea pole yangu? Asante. Kwanza kabisa ningependa kuomba msamaha kwa mkubwa wetu wa kaunti, Bwana Gavana, kwa sababu kawaida sio vizuri kuzungumza baada ya mkubwa. Mimi ni kijana wa heshima, nililelewa vizuri, lakini nilikuwa nimeshikana kidogo kwa shughuli za kuhudumia watu wa Shinyalu kwa swala zima la basari. Kwa hivyo naomba mniwie radhi, nasema pole kwa kuchelewa. Mimi kama mbunge wa Shinyalu ningependa tu kuongeza sauti kwa wale viongozi ambao wamezungumza mbele yangu kusema kwamba wakati na muda umefika wa kuhakikisha sisi kama viongozi tumeweka vichwa zetu pamoja kuangalia njia mbalimbali ambazo tutazitumia kuhakikisha mikasa na majanga kama haya yaliyotukumba yasitokee tena siku zijazo. Mimi kama kiongozi katika bunge la kitaifa tayari tuko na mpango pamoja na mwenzangu wa eneo bunge la Ikolomani Bwana Bernard Shinali kuhakikisha tumemaliza kunakili mswada ambao utatuwezesha kulinda haki za wale ambao wanafanya kazi ya uchimbaji migodi. Najua mojawapo wa ile changamoto ambalo tunalikabili katika sehemu hii ya gold mining ni kwamba vijana wetu waamka asubuhi na mapema kwenda kutafuta dhahabu, na wakati mwingine hufanikiwa na kuipata, lakini hawapati faida yake kwa sababu wanadhulumiwa na wale ambao wanaitwa middlemen ama brokers ambao huichukua dhahabu hiyo kwa bei ya chini na kwenda kuiuza kwa bei ya juu, ili hali wale ambao wanagharamika na kuweka maisha yao katika risk hawapati manufaa na faida. Kwa hivyo leo sitaenda kwa mingi, niko na very tight program ya kuhakikisha jinsi nilivyowaahidi wakati nilikuwa nikitafuta kura hapa Shinyalu, nimehakikisha wale watoto wote ambao waliapply bursary wameweza kupata bursary, na minimum bursary ambayo napeana mimi mwenyewe ni shilingi 3,000, na natembea kwa shule nikiita principals, nikiita wazazi, nikiwakabidhi basari hiyo. Leo asubuhi sasa nimetoka pale Lugala kushughulikia wananchi wa Isukha Central. Jana tulikuwa Isukha North na Isukha East na Muranda, na sasa hivi nikitoka hapa naelekea pale Shidodo. Baada ya Shidodo tuende Malimili ili tuhakikishe watoto wetu wasome. Kwa wale ambao wamefiwa nawaambia pole, mimi nitasimama pamoja na jamii zenu kwa hali na mali. Na nikigusia tu kidogo, Bwana Gavana, mimi nimefanya kikao pamoja na MCAs wote wa Shinyalu, na pia kwa sauti hii tuko pamoja na mama yetu wa kaunti Elsie Muhanda. Tumeweka mkataba wa kuhakikisha sisi tutafanya kazi pamoja bila kuangalia misingi na tofauti zetu za kisiasa. Sisi tumechaguliwa kwa vyama tofauti tofauti, lakini mambo ya vyama na siasa za chuki na matusi na hapa na hapa, tuliwacha hayo maneno wakati tulipigiwa kura tarehe 9 mwezi wa 8 na tukaweka katika kaburi la sahau. Ama mnataka tuendelee na siasa?
Tusimame pamoja na gavana na viongozi wengine ili Kakamega iende mbele, si ndio? Hapa Shinyalu tulibaki nyuma sana kwa sababu hapo katika serikali iliyopita, mimi hupenda kusema ukweli, tulisahauliwa sana na yule mtangulizi wa gavana Fernandes Barasa, lakini kwa sasa nimeanza kuona dalili ya kwamba huyu gavana wetu anakumbuka watu wa Shinyalu. Na mimi gavana, I want to give an undertaking kwamba tutatembea pamoja, tufanye kazi pamoja, pamoja na Mama Elsie na hawa MCAs wote, hata na Senator Boni Khalwale, tuhakikishe yetu ni wananchi wapate maendeleo. Sitawachosha na mambo mingi, nawatakia wale wote ambao wamefiwa wawe na heri na subra, na Mwenyezi Mungu awatie nguvu.
Mkiwa na chief, mkiwa na viongozi wale wenye wanasimamia, mimi nasema muendelee namna hiyo. Alafu nikiangalia sana hiyo area nikaona ya kwamba kuna hata manyumba imeanza kuporomoka kwa hiyo area, na ile machungu yenye niko nayo, tunajua ya kwamba hakuna ajira. Watoto wetu wako sasa, hawa watoto wamekufa nibatsiri kuhitsa nibatsiri khulera shebanyala khulia. Hii industry inakava family mingi sana sana. Shibali bandu banyishi bategemeanga industry ino na banyishi. Na mimi nasikitika kwa maana ilikuwa tu juzi tena hii maneno ikafanyika huko Bushiangala kwenye nimezaliwa. Kwa kodi za bana bandi. Mimi nataka hii iwe mwisho wa kupoteza maisha. Na hii itawezekana kama county government itashikana na national government. Si namna hivyo? Tushikane tupate suluhisho ya mwisho. Kwa maana ukiangalia mahali wanachimba hakuna security. Mimi nilitembea huko Tanzania kwa migodi. Hiyo migodi ya Tanzania wameifanya kuitengeneza vizuri, udongo kuporomoka sio rahisi. Alafu tena hao vijana wamefunzwa, wamefanyiwa training ya kutosha. Lakini hapa watoto wetu kama hawange, watoto wengine wangetoka kule, Wajaluo walikuja, si ndio? Wajaluo wakamsaidia na walipata hiyo ujuzi kutoka Tanzania. Ndio mimi naomba ya kwamba tushikane sisi wote, county government, national government, tuangalie hii sekta ya migodi. Na pia watu wa Red Cross walikuja, lakini hawana ujuzi, hawangeingia hapo ndani. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba pia different sectors, hata hapa county government, governor, I know we are able kutrain a team, kwa maana tuko na wale wazima moto. Tunataka pia tukue na team ya county government yenye itakuwa imeenda kwa training, ndio hawa watoto wetu hata ukiingia huko ndani uko safe, si ndio? Na pia hii sekta ikiwa vile iko, mimi naomba ya kwamba vijana wetu tukiwa hapo tushikane pamoja, tuanzishe masako. Mimi Mama Elsie nitasupport ile sako yenyu yenye mtaanzisha mkiwa hapo Shigalagala, na pia wale wengine wenye wako kwa hii mambo ya mining, ndio watoto wetu wasaidiwe. Na ninamalizia hapo. Mimi hii maneno iliniuma, nilikuwa kwa bunge nikaona hata akukaliki leo asubuhi, ndio nimekuja na samahani, nitarudi tena bunge kwa maana niko na bill saa 8 yenye nataka kuweka hapo bunge.
Nyasaye abishi bana beru halayi halayi hehe. Unajua hawa ni tata bandu shikali kario lubwere khulanga tata lubwere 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 khulanga tata lubwere lubwere Nyasaye amulinde. Kwa hivyo nachukua fursa hii kukaribisha Deputy Governor wetu atuhutubie. Karibu sana.
Simama hapa kama deputy, nitamuomba ruhusa gavana wa kaunti hii Bwana Fernandes Barasa wiki 2 ijayo baada ya kuzika, tuite stakeholders wote wale wako involved kwa mining, akiwa ni mama, kijana, mzee, tuwe na mkutano kubwa na MCAs na MPs, tujue suluhisho ya hii mkasa tutafanya namna gani. Ya pili, Mama Elsie, nitakuomba kwa sababu mining is not devolved, is not a devolved function, ni function ya national government. Tutakuomba upeleke mswada kule National Assembly, familia ya hawa watoto wenye wako hapa, watoto wao walipiwe school fees warudi shule, wababibi zao wapewe compensation. Hatuwezi hacha hii mkasa iende bure, kwa sababu mtu akipata mkasa kuna fund kwa national government ya kucompensate, wapewe pesa zao kama watu wengine, waathirika wengine. Tunaelewana hapo? Mwisho kabisa, gavana, pia mimi naomba upatie Ministry ya Environment Authority tufanye auditing ya hapa chini kuanzia Sigalagala kule kwa shule Technical Training Institute, hiyo soko ya Sigalagala, Liranda corridor yote, tufanye environmental audit, tujue kama shule yetu ya Sigalagala National Polytechnic iko safe ama hapana, kwa sababu mnajua hawa vijana walikufia katikati chini ya mchanga. Tujue hizi buildings kuanzia zile ziko Khayega hapa, zile ziko Sigalagala ziko safe ama haziko safe. Na tutakubaliana na watu kama building yako audit imesema hii ghorofa iangushwe, lazima iende chini ili tuokoe maisha, si ndio hiyo? Si ni vizuri kuokoa maisha kuliko watu wapotee? Sasa gavana, ukitupatia nafasi hiyo, mimi nita coordinate na Ministry ya Environment, tukuje kwa ground tusaidie watu wetu. Finally, Mheshimiwa Elsie, pia mimi nakutuma kule bunge. Mimi nimekuwa huko miaka 10. Najua kupitisha sheria inachukua muda, kwa sababu county government inakaa karibu na wananchi. Si ndio? County government imefanya hii kazi yote kwa sababu inakaa karibu na mwananchi. Tunataka the Mining Act iwe reviewed, tuseme 50% ya activities in the Mining Act including proceeds zibakie kwa county government, kwa sababu hiyo ndio karibu na mwananchi. Mambo ya kusema mtu ameaga hapa ama ameumia hapa, mnaenda kutoa rescue ya Nairobi, hapana. Nataka hata pesa za devolution zije to train hawa vijana wetu vile ya kuokoa wenzao kama amekwama kwa mining. Si itakuwa sawa sawa? Kwa hayo mengi sana, nachukua fursa hii.
Moja. Siasa tulimaliza mwaka uliopita, ndenya wandu banje ba Kakamega County, kuanzia kwa MCAs wote, wabunge, tushirikiane kwa pamoja. Siasa tutaanza tena in 2026 kwa sababu saizi ni wakati wa kufanya kazi all round vikasi. Na si pia tumesema kama governors tunaenda kufanya kazi na serikali kuu. Mliona mwaka uliopita mwezi wa Disemba, rais wetu alikuja hapa akatuambia tukipata shamba kule Muranda ataweza kutujengea airport. So mimi ningependa kuomba viongozi wetu wa Shinyalu na viongozi wetu wa Kakamega County kwa ujumla, let us work together. Shida ambayo tuko nayo moja katika Mulembe Nation, adui wa Mluhya ni Mluhya tu. We are not united and that's why we are not respected in the political space of this country. Let us work as a team, na tukifanya hivyo we are going to be respected kwa sababu Mulembe Nation is the second most populous tribe in the country. Shikhwenya bandu barule rwanyi kuja kupanga mambo yetu ya Kakamega, hapana. Na mwisho ningependa pia kusema ya kwamba kwa familia ambazo zimepoteza wenzetu, Tunaomba kanisa iweze kuwashikilia kwa maombi, na tumeomba pia roho za marehemu wote ziweze kulala mahali pema mbinguni. Raha za milele awape yeye Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana.